Oprah Winfrey wakati fulani aliwahi kusema kwamba in life you can have anything you want if you are willing to give up everything you have. Kwamba kwenye maisha unaweza ukapata chochote unachotaka, kila kitu unachohitaji, ikiwa tu uko tayari ku give up, kuachana, kukiacha au kuacha kila kitu ulichonacho. Yaani kwamba kama uko tayari kuacha kile ulichonacho, basi unaweza kupata chochote kingine unachokihitaji. Mimi nikifikiri naona ni concept simple na ina make sense kwenye kichwa changu kwamba kama wewe una kikombe kimejaa uji, alafu umeona watu wengi, mtu kaja na kahawa au mtu kaja na uji mwingine tena kwenye chupa, watu wanakunywa, wewe unayo robo tatu, uji umejaa mule, umekunywa kama robo, unataka tukuongezee tena, utapata kiasi gani? Si kidogo sana. But if this cup is empty, ina maana unaweza ukapata zaidi, si ndio? So kuna vitu vingi sana hapa, lakini maudhui ya somo la leo ni kujaribu kujifunza kwamba namna gani unaweza ukajiandaa kwa kupata chochote kwenye maisha yako ambacho unakitaka. Lakini wakati mwingine lazima uwe unajua unataka nini. Kama hujui unataka nini, usifurahie tu kwamba bwana somo zuri. Jua kwanza unataka nini. Na ili ujue unataka nini, lazima uwe umekiandika. Huwezi kuwa unafikiria tu kwamba bana nataka hiki na hiki na hiki. Andika. Kuna siri kubwa sana inatokea katika kuandika. There is a quote that says an idea is not an idea till it's written. Kwamba wazo sio wazo mpaka limeandikwa. So kama una wazo lako liandike chini, alafu tuende kwenye break fupi. Tukirudi tunaingia moja kwa moja mambo gani manne unayotakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba unafikia au unapata chochote unachotaka kwenye maisha yako kwa urahisi, kwa wepesi. Sawa, ugumu unaweza kuwepo, lakini once you know something, you already know the code. So let's go. Naam, Success Path Network, Each One Teach One, we are back again. Mimi naitwa Ezden Jumanne, karibuni sana sana. So twende moja kwa moja. Nini ufanye kwenye maisha ili uweze kupata chochote unachotaka kwa wepesi? Jambo la kwanza kabisa nimeliweka at the top of the list. Mtegemee Mungu. Yes, unaweza kuwa una ujuzi sana, unaweza kuwa unajua sana, una skills, yani kwamba umetrain vizuri sana, umesoma vitabu vingi sana, una madegree, elimu ni ya kutosha, si ndio? You got masters, PhDs, whatever. All right? Katika hizo credentials kwamba you have everything. Lakini wewe unapanga, lakini yupo mpangaji zaidi. We can plan, but he is the best of all planners. He got all the plans, the master plans. Kwamba viplani vyetu hivi vyote viko ndani ya plani zake. Sasa vitu visitimie au visitimie, huenda kwenye plani yake kuna nini kwanza. Kwa hiyo kama yupo mwingine ambaye plani yake ni lazima kwanza ifanyike afu ndo plani zetu zije, tunajikosesha sana au tunakosea sana tukiwa sisi tunapanga plani zetu bila kumhusisha na yeye. Itazame tu katika jicho la kawaida kwamba mimi ni mzazi wako, nimeamua kwamba wewe utasoma mpaka la saba, ukishamaliza la saba na kukabidhi shamba. Lakini wewe umeandika plani zako, wewe plani zako unataka usome mpaka form 4. Ina maana utakwama tu kwa sababu ni lazima unihusishe na mimi kwamba wewe unataka kufika mpaka form 4, nianze form 4 sasa nani wewe kwetu kwa amewahi kufika form 4? Sisi tunaishaga la saba. Huyu anataka kufika form 4. So huenda ukanishawishi. Sasa ili kumshawishi kama ni Mwenyezi Mungu, sasa kuna yale ambayo ameyaagiza tuyafanye, kuna yale ameyasema tuyakataze. Ndio maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ina maana ukae katika mistari ya kufuata kile ambacho Mwenyezi Mungu ameagiza na kuacha kile ambacho amesema tukiache, tusijihusishe nacho. Kwa hiyo jambo la kwanza rahisi sana, ikiwa unataka kufanikiwa kwenye chochote katika maisha haya, mtegemee sana Mwenyezi Mungu. Na maisha yasikuyumbishe, kwa sababu hapa duniani yani unaweza ukaona mbona kuna watu fulani ni waovu tu, yani hawa Mungu mwenyewe hawamjui, wanafanya maovu, wanaua watu, wanafanyaje, lakini maisha yao mazuri, wamefanikiwa. Sio kila mafanikio unayoona kwa macho ni mafanikio. Wakati mwingine inaweza kuwa ni mtihani mkubwa na ni matatizo makubwa, na uweza kukuta watu wenye mafanikio hayo hata usingizi hawapati kwa sababu ya mafanikio hayo hayo. Kwa hiyo sisemi ulale usitafute mafanikio, hapana. Nimesema hivi, mtegemee Mungu kwenye chochote unachokifanya. Alright. So twende kwenye point namba 2. Point namba 2 nimesema tambua vipaumbele vyako. Ndio maana pale mwanzo nikasema sio somo la kufurahia, isipokuwa je, unajua unachokitaka? Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujue kwanza wewe unataka nini. Yeah, maisha haya hapa tayari, unataka nini? Unataka kuachieve nini? Unataka kukamilisha nini? Unataka kupata nini? Unataka kuwa nani? Andika. An idea is not an idea till it's written. Wazo sio wazo mpaka limeandikwa. Kwa hiyo put it down in writings.
Alafu anza kufanyia kazi. Vipaumbele vyako ni vile vitu ambavyo yani kwako wewe unaona hivi ni vitu vya msingi na vinatakiwa kuwa vya kwanza. Tukikaa chini tukajitafuta, tunavijua vitu hivyo. Kwa mfano, unataka kuwa labda mtangazaji wa redio, wa TV, basi kuna vipaumbele fulani tukiwa uviweke mbele ili uwe unafanya some priorities uwe nazo. Kwamba lazima ujifunze jinsi ya kuzungumza, lazima ujifunze jinsi ya kutumia sauti, lazima ujifunze kuondoa, usiwe na uoga wa kuzungumza na watu. Kwa sababu as a journalist maybe utakutana na watu tena wakubwa wenye rank, labda wa interview na nini, lakini je, una guts za kusimama mbele yao na kuwauliza maswali? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tambua vipaumbele vyako ni vipi, know your priorities. Hiyo ni point ya pili. Na point ya tatu, unatakiwa kuwa mpya. Baada ya umeshajua zile vipaumbele vyako ni hivi kwamba ili mimi nifanikiwe natakiwa nicheze na 1, 2, 3, 4. Then kuwa mpya. Tangaza upya wako, yani kuwa mpya kabisa, yani kwamba kuanzia leo sina kingine ninachofanya isipokuwa ni hivi vinne. Sishiriki kwenye majambo ya watu isipokuwa hayahusiani na hivi vinne, ila nashiriki isipokuwa yatakuwa yanahusiana na vitu hivi vinne. Sawa sawa. Kwa hiyo muhimu sana kuhakikisha unaacha kuishi kwa mazoea. Kuna yale mazoea tu ambayo mazoea ya masela kijiweni, sio kijiweni, mkitoka mnaenda zenu hivi, sio mnafanya. Yaani mambo ya mazoea mazoea ambayo sio ya msingi. Ili upate kitu ambacho hukuwahi kuwa nacho, lazima uweke juhudi za kuishi kama mtu ambaye hujawahi kuwa. Naomba nirudie. Ili upate kitu ambacho hukuwahi kuwa nacho, kwa sababu tunaongelea mafanikio makubwa ambayo hujawahi kuwa nayo, then be that person first ambaye pia hujawahi kuwa. Kwa sababu haiwezekani yule yule just an amateur ambaye umekuwa ukifanya vitu vya ajabu ajabu afu uje upate matokeo tofauti, haiwezekani. There's a quote that says insanity is keeping doing the same things while expecting different results. Kwamba uenda wazimu ni kufanya kitu kile kile wakati unatarajia kupata matokeo tofauti, haiwezekani. Alright? So do something else. Kwa hiyo kama ni mazoea ya ovyo, acha. Kama kuna watu wa ovyo wako nao hawaeleweki ratiba zao, pembeni. Kuna vitu vya ovyo vinakupotezea muda, pembeni. Vitu vyote pembeni, sawa sawa. Tabia fulani za ovyo ambazo unajua sasa zinakurudisha nyuma, pembeni. Weka pembeni, kuwa mpya. Ndio tafsiri yake. Tabia, marafiki, watu wanaokuzunguka na ratiba zako, nini unafanya kila siku, lazima kuna mabadiliko utaanza kuyaona ambayo yatakupeleka kule kwenye ile picha kubwa ambayo mimi naizungumzia. Jambo la nne ambalo ni muhimu sana kuhakikisha unalifuatilia, twende na hii flow vizuri, kwamba umemtegemea Mungu, umetambua vipaumbele vyako, umeshakuwa mpya. La mwisho, shikilia ndoto zako. Zile ndoto zako, vile vitu vyako vile, shikilia. Kwa sababu there's no way ukiflex hapo ukawa umelegelegea ufanye au unafanya leo kesho unafanya ukijisikia, sijui. Yani ukishakuwa kwenye hii safari hakuna kujisikia. It's either unaumwa huumwi, just do it. Unajisikia ujisikii, just do it. Show up every day, do it. Alright? Utafika ambako lazima uwe na msimamo mkubwa sana ili uweze kufikia kile ambacho naposema shika ndoto zako namaanisha pia msimamo uwe thabiti sana. Unatakiwa ujitume, wekeza muda mwingi zaidi kwenye nguvu zako, wekeza muda mwingi zaidi kwenye vile vitu ambavyo unaviamini, vile vitu ambavyo umeshaona ndio vipaumbele vyako, ndio ndoto yako ilipo, ndio vitu vyako, umeshakuwa mpya tayari, now go. Mambo manne: mtegemee Mungu, tambua vipaumbele vyako, kuwa mpya, shikilia ndoto zako. Manne tu, naamini kabisa yatakubadilishia maisha yako na utaishi maisha ya kipekee kabisa. Tukirejea kwenye nukuu ambayo amesema Oprah Winfrey kwamba in life you can have anything you want if you are ready or if you are willing to give up everything you have. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Kile ambacho umejifunza nitafurahi sana kukisoma chini kwenye comments. Weka jina lako na sehemu unapotokea pia, kwa sababu sahau kuna episode zipo sasa hivi zinaendelea ambazo nimeona kwamba kuna watu wanatufundisha vizuri sana katika comment zao wakiandika mpaka mimi nasema oh wow, sikuona hii. So mimi naendelea kushare hizo comments kwa kuzisoma kama somo jipya ambao watu wengi watajifunza vitu vingi, na siku moja, yes, huenda siku moja au tukawa tunazunguka kwenye mikoa kama vinapiga tour zetu nini, tukizunguka tunaweza tukaulizia wale watu ambao wako mikoani huko, our followers na nini, wa subscribers wetu, tukafanya show ambayo wakawepo pia kwenye kipindi wakazungumza vitu, tukashare mawazo. That's each one teach one. Tegemea mengi sana kwenye Success Path Network yanakuja ya ushiriki ambayo wewe utashiriki sana kwenye channel hii, kwa sababu each one teach one. Bye bye. Ngoja niende kwenye comments. Umeshatuma ya kwako?